Kind of government is this? Tulipiga kura. Hata saa hii mahindi amefyekwa, lakini serikali they are not hahusiki. Ng'ombe ameibiwa, hafuati.
Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Watu zaidi ya 7 wamethibitishwa kufariki baada ya kupigwa risasi na maafisa wa GSU katika upande wa Angata, kijiji cha Barikoi, Narok County, kwenye mzozo wa shamba ambalo Rais Ruto anakisiwa ameweza kununua kutoka kwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai. Watu hawa ambao wameweza kuuawa zaidi ya 7 walikuwa wanaandamana wakipinga unyakuzi wa lile shamba na viongozi mashuhuri. Waandamanaji hawa, wapenzi watazamaji, walikuwa wanaandamana wakikataa hatua ya Samuel Ole Tunai kumuuzia William Ruto shamba la ekari 10,000. Na hawa watu ambao walikuwa wanaandamana wanasema kwamba wako na hatimiliki ya kuonyesha kwamba lile shamba ni lao, wameishi pale tangia mababu zao walipoaga dunia, na mababu zao waliweza kuwapea hatimiliki. The affected communities have reportedly lived on the land since Kenya's independence. Tensions escalated when police disrupted the demonstration and opened fire on the crowd. Angata Barikoi, Kilgoris constituency, Narok County. Ladies and gentlemen, where are we heading as a country, kipindi ambapo viongozi wakuu serikalini ndio wanawanyang'anya wananchi mashamba yao? This is the same same case ambayo Rais Ruto alikuwa ameweza kuhusishwa ndani upande wa Ndabibi, Naivasha, Nakuru County, mahala ambapo aliweza kununua shamba akawafurusha wananchi kutoka kwa lile shamba. Na sote tunajua kwamba mali ya serikali ama mali ya rais wa serikali yanachungwa na GSU. Ndio hawa ambao waliweza kutumwa upande wa Angata Barikoi Village GSU kwenda kulinda hilo shamba ambalo William Ruto anakisiwa kwamba ameweza kununua kutoka kwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai. Tunaelekea wapi? Bwana Johana Ng'eno aliweza kufika sehemu hii mahala ambapo watu zaidi ya 7 wameweza kuuawa, na haya ndiyo matukio kutoka kwa ground.
Killing people. Wewe, why are you killing people? Why are you killing people? Kazi ya nyinyi. Why are you killing people? Mnataka nini hapa? What do you want here? Why are you killing people? Eh? Mbona mnaua watu? Simama kwanza wewe. Why are you killing people? Why? How many people have you killed? Why are you killing people? Who, nani mkubwa wenu? Nani mkubwa wenu? Wewe, nakuongelesha. Who's your boss? Yaani nyinyi, wewe ndio mkubwa. Mnaenda wapi sasa? Mkubwa wenu wako wapi?
Namna gani? Anaongelesha mheshimiwa namna gani? Seven people are dead and he's talking to me like ameua nyani. Watu tano sasa wako chini. Me as if mumeua nyani. Ni nini mnataka kwa hii shamba hii? What is your interest? Kuborjini bicho. Kuborjini bicho.
Kobar biik chok mabar mutende kobwa nobar kora.
Shamba ni yetu.
Wakuja wanaua watu wetu, mahindi inafyekwa, alafu tena serikali inaua.
Shamba si ya Watu DC ndio mwana hii. DC ndio ameua Ang'ata hii.
Badala kuja kuokoa watu wenu mnakuja na bunduki.
Unapiga nani? So hata watu wetu pia wako hapa ndani.
Wananchi ambao waliweza kuathirika, wengine wakapoteza familia zao kwenye huu mzozo, wanaeleza kwamba wako na hati miliki na wanashangazwa mbona serikali ambayo waliweza kuipigia kura imeamua kuhangaisha. Serikali ambayo waliweza kuamka asubuhi na mapema kuenda kuichagua inawatesa wao kama wananchi.
Hatukuja Ang'ata tunyanyaswe. Wale watu wameuawa, ng'ombe ameibiwa hapa. Ng'ombe akiibiwa aende, hakuna serikali ambayo anashughulika. Juzi ng'ombe 13 aliuawa, mahindi anafyekwa, lakini serikali hashughuliki. Akifika maneno ya shamba, watu wanauawa. What kind of government is this? Kama MCA Ang'ata representative ya watu, serikali yote akuja Ang'ata atueleze kwa nini anataka kunyang'anya sisi shamba. This is very bitter. Tulilielect, tulipiga kura. Hata saa hii mahindi amefyekwa, lakini serikali they are not husiki. Ng'ombe ameibiwa, hafuati. So ninasema serikali yote mpaka Ruto akuja atueleze kwa nini watu wameuawa kwa shamba yao. We have got genuine titles. Kama nyinyi nataka nijue, hata mimi niko naye. Watu wako naye title genuine, wamekopa naye loan for 30 years.
Mwananchi mmoja kutoka kaunti ya Kericho mwenye anaitwa Lawi Arap Korir aliweza kujitokeza na akaweka wazi ni nani ambaye ameweza kunyakua hilo shamba la wananchi ambao wameweza kuuawa.
Mheshimiwa William Samoei, tosheka na mashamba yenye uko naye. Tosheka na mashamba yenye uko naye. Wachana na Wakenya waishi kwa amani. Unataka watu wangapi wakufe kwa hii serikali yako? Ni nini unafanyia watu wetu?
Kabar chito? Jesus.
Sasa tunaambiwa watu 5 wamekufa. Ati unataka shamba. Hakuna shamba tena. Wewe ni adui ya Kipsigis. Wewe ni adui ya Kipsigis. Na kuanzia leo tumefuta hiyo jina inaitwa Kalenjin. Kalenjin ishindwe. Jina Kalenjin ilaaniwe katika Jamhuri ya Kenya. Sisi ni wa Kipsigis, baada hapo sisi ni wa Kenya. Ni nini unatufanyia? Hauna hata haya. Unasema yeye ni mtu wetu. Hauna hata haya. Unaua watu wetu, serikali yako anaua watu. Hii ni nini? Juzi juzi ulikuwa unatembea hapa. Unatembea na pesa. Ukiulizwa unasema ulipewa na Yesu. Ati unatoanga kwa Yesu. Sasa si hata shamba. Tuombe shamba Yesu kuliko kufukuza watu wetu, uwe watu wetu. Sasa hao wenye wamekufa ni watu wenye wameenda hawatafufuka tena.
Kibaki aliingia miaka 10 hakutufukuza. Uhuru akaingia miaka 10 hakutufukuza. Kwa nini Ruto akaingia anataka kutufukuza? Kwa nini? Na tuko na title deed. Hiyo hatuwezi kubali tukiwa Angata Barikoi.
Ladies and gentlemen, mashamba mangapi ambayo viongozi watanunua? Ruto yuko na mashamba na Nairobi, Mombasa, Eldoret, yuko na mashamba Kilgoris, yuko na mashamba Nakuru. Mangapi ambayo atanyakua ya wananchi ndiposa aweze kutosheka? Na hawa ndio viongozi ambao tuko nao jamani. Mwananchi ameweza kuamka Kwenda kutetea shamba lake. Kipindi ambapo uko na kashamba kako kadogo, wapenzi watazamaji, unakalinda. Hapo ndipo watoto wako wanaona mali yao. Hapo ndipo watoto wako wanaona ndio kwao. Lakini sasa ikifika up to an extent, viongozi wananyakua shamba lako. It is so painful. Watoto wako wanaona jinsi ambavyo unahangaishwa, shamba lao limekwisha enda. Do you have a country? And these are the same same leaders who claim that the rule of law must be followed. Muwafukuze watu kutoka kwa mashamba yao, alafu muexpect waende wapi? Surely nimeweza kuona waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen anasema kwamba this act of police killing the Angata Barikoi people is unacceptable. Sasa Murkomen anasema kwamba hichi kitendo hakiwezi kikakubalika katika taifa letu la Kenya, ili hali mtu ambaye ameweza kunyakua shamba, mtu ambaye ameweza kununua ile shamba ambalo liliweza kunyakuliwa ni rais wa taifa la Kenya.
Nimesikitishwa sana na maneno imefanyika huko Narok. Huko Narok huko watu tu wa serikali walikuwa wanaenda kufanya kazi yao ya surveying ya shamba ya Angata Barikoi huko Narok. Tumepewa ripoti kwamba ati watu tu wanasanyana kwenda kuvamia. Hii maneno imefanyiwa mpaka sasa tumepoteza watu 4. Bure tu. Sasa sisi tunapambana hapa na majangili ya kubunduki na kuiba ng'ombe. Sasa watu kabisa wenye at least you are coming from your house looking for another land. That is absolutely unjustifiable. Na mimi nataka kusema kwamba, and as I said juzi nikiwa Machakos and this Rift Valley as well, land is becoming a very serious source of conflict. But land has a proper way of resolving. Mtu mwenye hajakubaliwa anaenda kotini. Ukilose kwa kotini unaenda appeal. We do not want to see the situation that we have seen in Narok. And our police officers, the IG hapa, mmeona IG anatoka akipiga masimu, amepeana the right orders. DIG is here. There is calm now has been restored in Narok, but we will ensure that those who have incited Kenyans to violence are going to be brought to justice. We will not stop at anything, and it will not matter the position anyone is holding. We have no allegiance to anyone else except the Constitution and the law. And so anybody who has been involved in the Narok situation and caused the kind of mayhem and violence, we are going to take firm legal action. And going forward, the IG has briefed me rightly that we are going to increase the strength of our police officers in the area, and we are going to make sure that no inch of our country, not a village, not a town, not a city, not a lake, not a sky, that is going to be surrendered to criminals. We must continue being a community that is based on a country that is ruled by rule of law.
Cha kushangaza tena zaidi, viongozi kutoka South Rift, wale ambao wamekuwa na mdomo kubwa kubwa kumtusi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta siku ya Jumapili, wamekimya kutokana na hili tukio, kwa sababu mtu ambaye ameweza kununua shamba ni kiongozi wao wa taifa. Siku ya Jumapili niliona viongozi hao wakiwatukana ama wakimtusi Uhuru Kenyatta kwa kuweza kuambia vijana kwamba waamke waweze kuchangia kwenye kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya kwenye uongozi. Lakini wabunge hao na maseneta hao sijawasikia kamwe wakinena chochote kuhusiana na unyakuzi wa hili shamba upande wa Angata Barikoi, Narok Kilgoris constituency, kwa sababu the owner is their master.
Why should you grab someone's piece of land and you send GSU to guard it? Why? We don't have a country. Nikiwaambia kutoka hapa, oh, mchague viongozi ambao watawajali, wengine mnanitusi, oh, wewe ni mtoto wa kutu advise, oh, sijui jamea ndevu. Did I tell you I'm a kid? Niliwaambia mimi ni mtoto. Wale watu ambao mmekuwa mkinitusi, akina Kip, Chep, Kiprono, Kipruto, Chepkemoi. Mbona sasa msungumzi mtoto wenu amenyakua shamba kwenu sasa, amenyakua shamba kwenu. Watu tano, watu zaidi ya 7 wameuawa. Kwa sababu mchana walikuwa ni 5 ambao walikuwa wameuawa. Wawili wakaaga dunia walipokuwa wanaendelea kupokea matibabu. Na mmekuwa mkinitusi nikiwaambia kwamba huyu si kiongozi. Do we have a country here? Taifa letu la Kenya linahitaji uongozi mzuri, sio viongozi ambao wao wanataka kujitajirisha wakimuumiza Mkenya mwingine wa kawaida. Hebu sasa jiulize, wewe ni kiongozi, umenyakua shamba la mwingine. Huyu mwenye umeweza kunyakua shamba lake, yeye unataka aishi wapi na watoto wake? Wewe familia yako ikiishi vizuri, wewe ukiendelea kunyakua mashamba kote nchini. Kuna huyu mtu mwenye amekuwa na kelele jingi sana ndani ya bunge la Seneti, Aaron Cheruiyot. Sasa hivi ameweza kutoa ripoti kuhusiana na hayo mauaji upande wa Angata Barikoi. Wananchi wamekata hiyo ripoti. Aaron Cheruiyot akasema kwamba I have just finished a phone call with CEO of IPOA. Who is the CEO? The 2013 IEBC chairperson, Isaac Hassan. He has assured that tomorrow morning, a strong contingent of officers from IPOA will be at Angata Barikoi. The officers responsible for the senseless killings must be apprehended and held accountable. This is non-negotiable. Oinye mtio konyon. Let me tell you, ladies and gentlemen, this is a stupid remark from a leader. Why should you call IPOA to launch for investigation instead of telling the master to stop the GSU? I thought these leaders have brains. These are the same, same, same leaders we are depending. Sasa hivi wameweza kuwatuma sasa IPOA waende wachunguze. Kipindi ambapo Gen Z waliweza kuuliwa nje ya parliament, hawakuitisha JS, hawakuitisha IPOA. Do we have a country? See you in the next video.